Yeza, leo ni Friday ya Oktoba 22, 2021. I hope you good kokote ambako tunasikilizana vizuri kabisa. Sasa leo bwana, kama umeamka vibaya, kama umeamka afya yako sio nzuri, na naweza nikakupa pole, lakini wewe ambaye umeamka salama na vyedi kabisa, sema alhamdulillah, au sema kwamba unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupa afya njema, kwa sababu kuna wengine sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe tayari ndo wanaandaliwa kupelekwa katika mlango wa Monchwe, lakini kuna wengine sasa hivi ndo wanaandaliwa kupelekwa kwenye makazi yao ya milele, lakini kuna wale wenzetu na mimi tuko vyedi na tunaendelea na mbinga zingine, lakini kuna watu wengine sasa hivi wako mahospitalini wakisubiri matibabu kutoka kwa madaktari. Sasa wewe kama uko vyedi na uko buheri wa afya, tuseme tu alhamdulillah. Sasa leo bwana, niliweza kupita kwenye peji ya mwanadada Official Nai, yeye mwenyewe anajiita Chui, na tunafahamu kwamba sasa hivi Nai anafanya harakati za muziki wa Bongo Flava, na tunamuona kuna muda alikuwa serious, ila sasa hivi kama ameweza hivi kupunguza kasi na mitikasi imekuwa ni mingi sana, mara hivi mara vile, lakini bado hatujaona kazi mpya kutoka kwake mwanadada Official Nai. Sasa leo nilipita kwenye page ya Official Nai nikakuta ameposti picha ya kwanza yupo katika ndinga, lakini ukisogeza kidogo kuna picha nyingine ambayo inamuonesha yuko hospitali, yuko hoi bin Taabani kwa jinsi anavyoonekana Nai. Sasa nikataka kufahamu kwa nini Nai ameposti hii video ambayo inamuonesha kama yuko katika hospital. Ni kuna nini kinachoendelea? Je, ni kweli anaumwa au ni zimekuwa ni kiki zao wasanii? Kwa sababu sasa hivi bwana, ndugu zetu wasanii wamekuwa na kiki nyingi sana, au sio bwana? Sasa Nai baada ya kuposti hiyo picha ambayo inamuonesha yupo kwenye gari na akiwa amependeza kabisa, alafu akaambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: kama umeamka salama usiache kumshukuru Mungu na kumwabudu Allah kwa kila hali. Mungu atupe mwisho mwema insha Allah. Akaweka na vimoji vya kushukuru. Sasa afu akaandika Ijumaa Karim, amin. Sasa baada ya Official Nai kuiposti hiyo picha yake pamoja na hiyo picha ya pili ambayo inamuonesha yupo hospitalini, na kuandika hiyo caption ambayo ameandika, nikaona mtu wa kwanza kucomment ni alikuwa Roma Mzimbabwe huyu, Roma Mkatoliki, mwanakaka ambaye anajishughulisha na muziki wa hip hop. Roma alipita kwenye ukurasa wa Nai akaandika hivi: kwa hiyo hapo dokta ndio anakurekodi? Hicho ndio kitu ambacho Roma aliweza kuuliza. Baada ya Roma kucomment hivyo, nikamwona Mashalove alipita pale na kumtagi Roma, alafu akaweka vimoji vya kucheka. Sasa mimi nikataka nifahamu, je, kuna nini ambacho kinachoendelea? Mbona Roma amecomment kitu kama hiki na kumwambia Nai, kwa hiyo hapo dokta ndio anakurekodi? Kuna utani gani ambacho kinachoendelea? Je, ni kweli Nai anaumwa? Na kwa nini Roma ameamua kucomment hivi? Je, yeye ana lipi la kuzungumza kuhusiana na comment ya Roma? Nai huyu hapa kwenye line anafunguka mchongo mzima.
Eh,
Mambo,
poa,
pole sana, pole sana Nai, pole.
asante.
Naona umeposti bwana leo kwenye ukurasa wako wa Instagram na ukaandika caption nzito sana mama, ukasema kwamba kama umeamka salama usiache kumshukuru Mungu na kumwabudu. Alhamdulillah kwa kila hali. Mungu atuepushe na atupe mwisho mwema inshallah. Nini kinakusumbua mpenzi?
Mm. Ah, na homa tu au naumwa.
Homa. Pole sana. Kwa hiyo umeshatoka hospitali au bado upo hospitali?
Natoka sio muda.
Ah, unatoka sio muda mrefu eh?
Ah,
Pole bwana. Kumbe unaumwa kweli. Mimi nikafikiri kwamba labda unatania hivi.
nashukuru. Mm. Tusitania kuumwa rafiki yangu.
Ah, kwa sababu kuna ujumbe ambao Roma ameposti, ndo ukanifanya kama nikupigie simu na nikataka kujua ni kweli.
Kaniposti mimi au ka comment.
Roma amecomment.
Eh, Roma ni kaka yangu, kwa hiyo mara nyingi waga tuna utani sana.
Ah, kwa hiyo kumbe alikuwa anakutania.
Ananitania lakini
Ah. Nani sasa?
Roma ni mtu wa utani sana.
Nani alikuwa amekuchukua video ile?
Dokta tu niliomba kwa sababu mama wangu ni mtu anayenifuatilia sana, kwa hiyo akaniambia nitumie video, so nikamtumia video mama yangu.
Nilivyomtumia nikajifikiria tu kuandika ujumbe fulani ambao una maneno mazuri ya Mungu basi. Yeah.
Ah, pole sana naye, pole sana kipenzi.
Asante sana rafiki yangu. God bless you.
Okay, kwa hiyo ushapata matibabu na ushapata huduma.
Asante. Yeah, niko napata matibabu. Ila I will be fine inshallah kwa mapenzi yake Mungu.
Okay, hospitali gani ulikuwa?
Yeah. Aga Khan.
Ah. Pole sana, mimi mwenyewe nakuombea dua siku ya leo Ijumaa bwana, utarudi katika afya yako naye.
Amina inshallah, amina.
Haya, siku njema mama.
Nawe pia rafiki yangu. God bless you.
Okay.
Haya.
Huyo ndo bidada Official Nai kama yeye mwenyewe anavyojiita hivi sasa. Chui umeweza kumsikia na anasema kwamba yeye na Roma ni mtu na kaka yake, ni wanafamilia sasa. Kwa hiyo masuala ya utani ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo Roma ametumia kama utani tu kumtania bidada Official Nai. Kwa hiyo hakuna chochote kinachoendelea, lakini kama ulivyomsikia Nai anasema ni kweli yuko hospitalini na anaendelea kupata matibabu na anasumbuliwa na homa. Kwa hiyo tumuombee Mwenyezi Mungu ndugu yetu mwanadada Official Nai aweze kuwa sawa kabisa na arudi katika hali yake ya kawaida. We msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una lipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusihi kwamba usisahau kusubscribe, kushare na kulike pia. Tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kote huwaga tunapatikanaga kwa jina moja tu la Bona TV. I'm God the name, Vida Mswahili, Vida Mswazi. Ukiniita sauti ya Batibovu inakuwa vyedi zaidi, lakini kule Instagram, TikTok na Facebook napatikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow ili mradi mambo mengine yazidi kwenda vyedi. Yente yedede, aikatai, aikatox na aikat corner. Pole mwanadada Official Nai, Mungu akuzidishie, akupie afya tele na urudi katika hali yako ya kawaida. Good day.